Watu wa mtaani bwana wanabusana hadharani, yani guest wazioni au.
Unanibusu makusudi, si ndio?
Samahani, sijakusudia. Wapi sasa unaenda? Watakurudia tena.
Sina pa kwenda.
Sorry for the pain that you got. You're my love undercover. Nobody can care you, scare you. Nitakulinda usiku mchana besti, nitakuwa na wewe, kukulinda wewe. Sorry kwa
Binti, tulia, usiwe na hofu. Nikimaliza kufuatilia mambo huko nje, nitakwambia muda gani uweze kuondoka.
Una uhakika hapa ni salama kabisa kwa maisha yangu?
Ni salama, baki hapa.
Itakuwaje kama itakuwa si salama? Maana naogopa.
Nadhani umeona nyumba yetu imejificha sana, na hata hapa kwangu mpangaji ni mimi mwenyewe tu. Kwa hiyo sio rahisi mtu yote kuja akaingia, na hata kule getini sijawahi kuona watu wakiwa wanapiga piga hodi au kuhitaji kuingia hapa ndani. Kwa na uhakika uko sehemu salama.
Sawa. Vipi, hauna marafiki wote ambaye anaweza akaja hapa?
Marafiki? Hapana, sina rafiki yote ambaye ana mazoea ya kuingia ndani. Marafiki wangu wengi ni huko mtaani.
Kakangu, nitashukuru sana kama itakuwa ni ukweli, maana kwa sasa sina hata amani na maisha yangu. Nimekuwa kama degedege, sielewi hata kidogo naanzia wapi. Nakuomba nistiri tu kwa muda.
Ndio maana nimekuambia usiwe na wasiwasi. Mimi nitatoka, alafu nitaenda kuangalia huko nje kuna amani kiasi gani. Nikiona kumetulia, basi ndo nitakuruhusu. Usilikubali mwenyewe kukusaidia, basi usihofu, sawa? Haya basi mimi naenda.
Sawa.
oh, love undercover,
Mungu wangu, sasa itakuwaje? Je, kama huyu kaka akiamua kunibadilikia kwenye chumba chake, sasa mimi nitafanyaje? Mungu, naomba unisaidie, sina msaada mwingine zaidi yako.
love undercover, love under.
Ah, kaka.
Nipita kukuona kaka. Vipi? Mbona juu juu? Wapi tena?
Ah, nilikuwa natoka kutafuta udaku wa mtaa. Kuna jambo limetokea zito.
Nini tena?
Unamjua yule tajiri Prince? Amekimbiwa na mrembo kabla hata ya ndoa. Hali ni mbaya sana. Kupenda kujifungia Ndani tu unapitwa na mengi kaka.
Si anamuongelea Mboni huyo? Inaonyesha issue iko serious sana.
Ngoja nikasikie zaidi, nitakuletea kila kitu kaka.
Mtaani kuna vimbwenga. Kwa hiyo unamaanisha huyo tajiri alikuwa analazimisha ndoa au ilikuwaje mpaka anakimbiwa na mwanamke?
Ah, si unajua kaka, kupenda majivuno. Huyo mwanamke hakuwa hata anampenda, alikuwa anatumia pesa zake tu ili mradi kumpata.
Inashangaza sana. Yaani kwamba dunia ya leo kuna watu wanafosi mapenzi, unafosi ndoa. Hii ni ajabu sana.
Ah, ajabu. Hii ndo kwanza inaanza. Usipende kukaa ndani bro, unapitwa na mengi.
Ah, basi sawa. Mimi nadhani jambo la msingi ukishapata hizo taarifa huko mtaani, usisite kunitaarifu. Unajua mimi pia napenda kusikia habari za umbea umbea.
Ah, usijali bro, si unajua mimi nilivyo, kila kitu utakipata.
Sawa kaka, mimi nilipita kukuona tu mara moja. Naelekea huko mbele kutafuta gari. Ah, baadaye.
Aya, sawa, haina shida. Ah, yani Twizy bwana, yaani anapenda ubuyu alafu muda wote yuko ndani. Ah, ila acha niende zangu mtaani niangalie kilichojiri.
Sorry for the pain that you got. You're my love undercover. Nobody can care you, scare you. Nitakulinda usiku mchana besti, nitakuwa na wewe, kukulinda wewe.
Dada. Dada. Dada.
Vipi? Kumetokea nini huko ulikotoka? Mbona upo hivyo?
Taarifa zako zimetapakaa mtaa mzima. Sio salama kwa sasa.
Basi itakuwaje afu niko hapa kwako? Basi mimi nilikuwa naomba niende kwa rafiki yangu mara moja. Labda anaweza akanisaidia kukaa kule.
Ni sawa, lakini kwa situation ambayo inaendelea huko nje wanaweza kukukamata. Labda tujaribu kufanya mbinu. Kwa nini usibadilishe muonekano? Uvae nguo zangu alafu ingie mtaani. Sio rahisi kukujua.
Ni sawa kama itakuwa ni vizuri zaidi.
Chukua hizi.
Oh, love undercover, love undercover, love undercover, love undercover.
Asante. Tayari njoo.
Ah, umependeza lakini. Yaani kama vile nilikununulia wewe hizo nguo.
Sasa mbona unanicheka tena?
Ah, hamna. Nadhani usoni bado.
Jifunge na hii hapa, inaweza ikakuficha zaidi.
Na hichi tena.
Sorry for the pain that you got. You're my love undercover. Nobody can care you.
Safari njema, kwa makini uko njiani.
Asante sana kwa kujali, lakini pia nashukuru pia kwa kunisaidia.
Endapo ukikosa msaada usisite kurudi hapa nyumbani.
Asante sana kakaangu. Bye.
Lakini anaonekana mrembo.
Sorry for the pain that you got. You're my love undercover.
Oya, mbona kama yule dada?
Hapana, yule sio yeye. Tunaweza tukaenda tu.
Wewe umepishana nao pale, hawajaweza kukujua?
Sio rahisi kunijua bana. Si unaona nimebadilisha muonekano wa mavazi?
Pole sana shoga yangu kwa hayo unayoyapitia, lakini Mungu atakusaidia. Na ulikuwa wapi?
We acha tu. Kuna mkaka nilikuwa nakimbizwa, hivyo amenisaidia, ndo nipo kwake sasa hivi. Lakini nilikuwa naomba nije kuishi kwako, maana pale naona kama si salama kwa maisha yangu.
Ningeweza kukusaidia, lakini tangia juzi lile danga langu limelala pale nyumbani na sina pa kumpeleka. Nasikia kagombana na mkewe.
Basi sawa, haina shida, lakini nilikuwa naomba unisaidie kitu. Naomba uniazime hicho kitenge chako ili niweze kunisaidia huko ninapokwenda. Si unajua yule kijana ambaye niko pale, yani hata taulo la kuogea mwenyewe hana. Kwa hiyo naomba uniazime hicho kitenge, lakini naomba usije ukamwambia mtu kama umeniona.
Usijali rafiki yangu, mimi mwenyewe napenda kukusaidia, lakini si unajua hapa mjini nalelewa na mume wa mtu, kwa sina pa kukuweka.
Wewe usijali, naomba tu nisaidie hicho kitenge chako, lakini namba zako si zile zile?
Hichi hapa rafiki yangu.
Nikiwa na tatizo nitakupigia, ila nitakupigia kwa namba yoyote ile, sawa?
Sawa, ila kuwa makini.
Sorry for the pain that you got. You're my love undercover. Nobody can care you, scare you. Ntakulinda usiku mchana best.
Kumbe ulikuwa umeenda kuoga?
Of course, naona umerudi.
Usivulie mbele yangu, naomba nitoke nje.
Sawa.
Dada, dada, unaweza ukarudi?
Abe.
Sasa hivi ni usiku sana.
Rafiki yangu ambaye nilienda kumwangalia ameshindwa kunisaidia kabisa, kwa sababu ameniambia kwamba kwa sasa anaishi na mwanaume ambaye anamlipia kodi. Ndio maana nimerudi.
Sawa dada, mimi nadhani haina shida. Kwa leo utalala hapa, na kwa sababu mimi ni mwanaume hatuwezi kulala kitanda kimoja. Utalala kitandani, mimi nitalala hapo. Karibu.
Sawa, nashukuru sana kwa sababu ni wanaume wachache sana wenye moyo kama wa kwako. Umeweza kunisaidia mtu ambaye hata unijui nimetokea wapi. Ila nashukuru sana.
Usijali dada yangu, kusaidiana ni vitu vya kawaida sana kwenye maisha yetu. Leo unapitia hiyo changamoto, mimi nakusaidia. Kesho naweza kuwa mimi nitahitaji wewe uweze kunisaidia. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida.
Asante.
Love undercover, love undercover, love undercover, love undercover,
Pumzika tu, usiogope.
love undercover, love undercover, love undercover, love undercover. Love undercover, love undercover, love undercover, love undercover.
Good morning.
Morning. Vipi? Umeamkaje?
Nimeamka salama, sijui wewe.
Mimi niko poa. Nakuacha, naondoka kidogo. Nataka nikajue hali ya mtaa imekaaje. Maana asubuhi kama hii lazima nikienda kwa ndugu yangu Bwana God nitakuwa nishajua kinachoendelea.
Kwa hiyo unaniacha peke yangu? Mimi naogopa kubaki mwenyewe.
Usijali. Sitachelewa kurudi. Nachotaka kufanya ni kujua huko mtaani kunaendaendaje, kwa sababu tukiwa hapa ndani hatuwezi kujua hawa watu wameenda mbali kiasi gani.
Itakuwa nakusumbua sana, kwa sababu mimi ndo nafanya wewe unasumbuka sasa hivi.
Hapana, Mimi niliahidi mwenyewe kwamba nitakusaidia. Kwa hiyo siwezi kuchoka. Sawa?
Asante. Samahani, nilikuwa tu nataka nikwambie uangalie usalama wako huko unapoenda.
Usiwe na hofu bana kiasi hiko. Sawa eh?
Sorry for the pain that you got. You're my love undercover. Nobody can care you, scare you. Nitakulinda usiku mchana besti, nitakuwa na wewe kukulinda